Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, hamjambo. Wacha nichukue fursa hii kuwatakia mwaka mpya wa 2024 wenye fanaka pamoja na mafanikio. Happy New Year of Prosperity kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Hivi karibuni tuliweza kuona watu kutoka upande wa Mlima Kenya, haswa katika kaunti ya Kiambu, wakiandamana wakisema kwamba hawataki housing levy kwa sababu serikali ilikuwa imeleta excavators, caterpillars kuweza kubomoa nyumba zao mahala ambapo wamejenga Juja, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanabomoa nyumba zile na kuweza kuprepare shamba lile kwa minajili ya kuweza kujenga affordable housing. Baada ya Wakenya kuweza kuandamana upande wa Kiambu na baada ya kuweza kufungia katapila ambayo ilikuwa inataka kupita wakaifukuza, serikali ya Kenya Kwanza sasa imeweza kujitokeza wakimlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye anasponsor watu kutoka upande wa Mlima Kenya waweze kukataa projekti za William Samoei Ruto za affordable housing. Bwana Kimani Ichungwah ameweza kujipata pabaya, amekimbizwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kumshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mtu ambaye yuko kwake anapumzika, mtu ambaye anakula likizo yake vizuri, mtu ambaye anakula ustaafu wake kutoka kwa ulingo wa siasa. Lakini serikali hii ya Kenya Kwanza inajaribu kudrag Uhuru Kenyatta kwa kila jambo ambalo linatendeka hapa nchini. Yaani mpaka kipindi ambapo Wakenya wameweza kuchanuka, wamesema kwamba hapana, haya mambo ya housing levy hamjaweza kutueleza vizuri. Kipindi ambapo tutakuja kutoa hizi shamba, tutakuja kufaidika kivipi? Serikali inataka wapewe shamba for free. Wameanza kutafutia wananchi vijimakosa, na baada ya wananchi kuweza kuandamana wakikataa, serikali inasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor yale maandamano. Sikiliza mtazamaji wangu, ndiposa uweze kuelewa kile ambacho nakizungumzia na jinsi ambavyo Bwana Kimani Ichungwah ameweza kujipata pabaya. Ichungwah mnamo tarehe 29 akaja kwenye mtandao wake wa kijamii akatundika mtandao wa Twitter ambao unafahamika kama X, akaandika hivi: My reflections on how one who has been honored to serve in high office sabotaged the nation through state capture, takes time to mobilize bloggers and political rejects to attempt a second sabotage of the housing agenda in Kenya, with particular focus on Kiambu using baseless propaganda. Yet, some Chinese contractors, courtesy of state capture, developed 200 affordable housing units in a private city within Kiambu. Was the sabotage informed by the desire to make the private city the only affordable housing site in Kenya? We shall not be tenants in your city. The housing agenda will roll in Kiambu. Live with it. Akaweza kuandika hivyo. Kwa lugha ya Kiswahili anasema ati kwamba yani hawezi akaketi aangalie mtu ambaye aliweza kuharibu uchumi wa Kenya hapo nyuma, akijaribu kuwaleta viongozi kutoka upande wa mlima pamoja wamkatae William Samoei Ruto na kuweza kukataa projekti zake. Hivyo ndivyo Bwana Kimani Ichungwah anasema kwamba, in short, Kimani Ichungwah anajaribu kutueleza kwamba rais mstaafu ndiye anasponsor maandamano upande wa mlima Kenya ili waweze kukataa zile housing ama housing projects. Unaniona mtazamaji wangu? Sasa ndio nauliza, juzi tukaweza kuona akina mama wakilia vizuri kabisa wakisema kwamba wanataka haki yao kwa sababu serikali ilikuwa inataka kuwahamisha kutoka kwa mashamba yao ambayo waliweza kupewa. Kwani Uhuru Kenyatta ndiye alienda akasponsor wale akina mama akawaambia kwamba andamana, msipeane mashamba yenu? Tusemezane tu kweli.
Kwani Uhuru Kenyatta aliweza kukosea nini Bwana Kimani Ichungwah? Uhuru Kenyatta aliweza kukosea nini Kimani Ichungwah? Kwani wale akina mama ambao walikuwa wanaandamana juzi, ni Uhuru Kenyatta alienda akawaambia kwamba andamana? Sikiliza hapo. Ama serikali nadhani kwamba jinsi ambavyo waliweza kufanya mnamo tarehe 28 Disemba mwaka 2023, yani serikali inatafuta watu waandamane upande wa Nairobi, eti kwamba wanasema eti kwamba wanataka housing levy, wanataka housing projects. Wanadhani kwamba jinsi ambavyo waliweza kufanya ndivyo Uhuru Kenyatta naye anafanya. Wale wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wanatetea mashamba yao wasije wakafukuzwa in the name eti kwamba wanataka kujenga housing levy ama affordable housing, kisha wakuje kuuza yale mashamba ama wakuje kuuza zile nyumba kuelekea kwa wageni ambao watakuja kununua. Kitu hichi kimeweza kukasirisha wengi kabisa. Just imagine, mimi kulingana na mimi Mr. Eagle 8 nimeweza kuona kwamba serikali hii itamaliza miaka 5 bila kufanya chochote. Alafu ikishamaliza miaka 5, kipindi cha kampeni 2027 waanze kulaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye alikuwa anawafanyia, anawaletea visingiti eti kwamba wasije wakafanya maendeleo. Venye mimi nimeona 2027 watakuja kusema kwamba waliweza kupatana na maandamano njiani, Uhuru Kenyatta akaweza kuandaa maandamano upande wa Mlima Kenya. Alafu sasa hivi jinsi ambavyo umeweza kusikia kina mama wakilia wanataka haki yao, unasikia Bwana Kimani Ichungwah anasema liwe liwalo, kunyeshe kusinyeshe, jua liwake lisiwake, lazima watajenga housing levy ama housing projects. Kipindi ambapo tangia walipoweza kuingia mamlakani hamna maendeleo ambayo wameweza kuleta. Kipindi ambapo tangia walipoweza kuingia mamlakani hawajaweza kurahisisha maisha hapa nchini. Na ndiposa viongozi kutoka Mlima Kenya wakaja pamoja wakazungumza hivi.
Tangu serikali ianze hii kazi yake na ianze uongozi na utawala, mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi.
Na uongo.
Hakuna kazi tunaweza kusema kwa hakika serikali imefanya hii na ile na tumeona. Haya mambo yote hakuna chochote inacholeta, kwa sababu wanaongoza na uongo, na uongo hautatusaidia. Hatusemi si Wakenya kama sisi, lakini tunasema ni Wakenya walio na uongo. Tunasema ni Wakenya wanaongoza serikali na wanaongoza serikali iliyobeba uongo kwa mwananchi, na mwananchi anazidi kuumia.
Kweli kabisa, sisi kama watu wa Mount Kenya tunasema hata serikali imechelewa kupunguza hii gharama ya maisha. Wakenya wameumia kabisa. Watu siku hizi hata hawawezi kula chakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kutoa ushuru hiyo ambayo imeongezea kwa mafuta na bidhaa, na pia iweze kuondoa ushuru kwa mambo ya exports, na mambo zile bidhaa zote zinatumika na mkulima, ndivyo gharama ya maisha ishuke, kwa sababu saa hii gharama ya maisha iko juu sana na Wakenya hawawezi wakaweza kukimu maisha yao. Zile bidhaa ambazo zinatoka Mlima Kenya kama kahawa, majani chai, hiyo yote maziwa, makadamia, hiyo yote serikali hii iliahidi ya kwamba itatafuta soko na tumeona wameshindwa. Tumewapatia hiyo muda yote, wameshindwa. Wakulima wetu wanaumia. Sasa tunaambia serikali hivi, kama imeshindwa na hii kazi, iweze kupeana hiyo kazi kwa wengine, ama iruhusu wakulima sasa wajitokee nje wakajitafutie soko, ama tutoe hii mazao yetu hapa tunavuna tunaenda kuuzia nchi nyingine, kwa sababu hii nchi yetu ni kama watu wa Mount Kenya wao sio wa Kenya tena, tumewekwa kando, tunauawa kiuchumi.
Na hiyo hatutaruhusu iendelee kutendeka kwa watu wetu.
Say that this forum has no issue with the infightings. We are calling upon our members of parliament.
Hawajaweza kujua kwamba hawajatimiza hilo. Hizi ni habari ambazo zimetoka Mlima Kenya, watu wakicomplain kwamba hamna kitu ambacho serikali imeweza kufanya chini ya mwaka moja. Kwani hao watu ambao walikuwa wanaongea, Uhuru Kenyatta ndiye alienda akawasponsor akawaambia sasa ongea, serikali hii haijatimiza hili, serikali hii haijafanya hili. Bwana Kimani Ichungwah needs to be mature upstairs. Penye imefika, itabidi aambiwe ukweli. Kimani Ichungwah needs to be mature upstairs. Aachane na Uhuru Kenyatta kabisa. Uhuru Kenyatta alimnyang'anya demu ama nini? Alimnyang'anya mke wake ama nini? Mbona ana drag Uhuru Kenyatta kwa kila kitu? Kitu hichi kimeweza kukasirisha watu wengi, mpaka nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia kwamba wewe Kimani Ichungwah, dawa yako ni Millie Odhiambo. There was a time mbunge Millie Odhiambo aliweza kumwambia Kimani Ichungwah, stop dragging other leaders wenye wako kwenye serikali kwenye mambo ambayo haitaweza kusaidia Wakenya kama haya mambo. Sasa housing levy itakuja kusaidia nini Wakenya? Housing project isipokuwa tu kutoza Wakenya pesa zao. Itakuja kusaidia nini Wakenya? Wameshindwa kuunda gharama ya maisha iteremke, wameanza kulaumu Uhuru Kenyatta. Just imagine. Millie Odhiambo, nakumbuka kuna kipindi ambapo aliweza kumwambia bwana, wacha kulaumu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kila wakati, na ndiposa nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba bwana Kimani Ichungwah, dawa yako ni MP Millie Odhiambo. Millie Odhiambo wanamvaa mzima mzima kivipi bwana Kimani Ichungwah? Msikilize.
I want to thank you, Mr. Speaker, for giving this House direction that it is actually wrong for us to be mentioning other people who are not here and calling them names, like regrettably, my good friend Honorable Ichungwah called Honorable Raila an urban terrorist. Mr. Speaker, if it weren't for your order, I could also have called Honorable Ruto national terrorist. But because of your order, I'm not calling him a national terrorist, Mr. Speaker. And finally, Mr. Speaker, I want to say that my good friend Honorable Ichungwah must tell us whether he's also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana. Don't be too preoccupied with Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Order, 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 Honorable Millie Odhiambo.
Ah, me I'm a woman, bwana. Hey, ni kitu gani wewe?
Just imagine a grown up like Kimani Ichungwah anazidi kuzungumza mambo ya state capture mpaka sasa hivi. State capture, anazidi kuzungumza mambo na state capture mpaka sasa hivi. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde 1 2 3 uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele, ulike video, alafu uweze kuishare ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha bwana Kimani Ichungwah? Unajua, acha nikwambie, huyu Kimani Ichungwah si eti ameweza kuzungumza, ni kutumwa, ametumwa na William Samoei Ruto akamwambia kwamba wewe ndio uchapishe ili chapisho. Ende uchapishe ili chapisho. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya serikali ya Kenya Kwanza wameweza kutumia Kimani Ichungwah kuchapisha chapisho kama ile ambalo ameweza kudrag in Uhuru Kenyatta? Sababu ya kwanza, Kenya Kwanza regime, they fear very well Uhuru Kenyatta. Serikali ya Kenya Kwanza inaogopa Uhuru Kenyatta. There was a time nilisikiliza Bwana Gachagua akisema kwamba Uhuru Kenyatta, we know very well, wewe uko na mali, uko na kila kitu, unaweza ukahaya watu waweze kuandamana. So wanamuogopa. Wakiona maandamano yoyote hapa nchini wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuandaa, kwa sababu wanamuogopa kwa kile kitu ambacho Gachagua aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta hakuna pesa, anaweza akaandaa maandamano hapa nchini. Tumeweza kuzoea serikali ya Kenya Kwanza kwa kuweza kulalamika kila wakati. Kuna kile kipindi cha maandamano hapa nchini, baba alikuwa anaongoza. Tuliweza kuona Kenya Kwanza wakisema kwamba wanajua kwamba ni Uhuru Kenyatta anafanya nini, anasponsor yale maandamano. Tena sasa hivi wamegeuka kwamba hawa akina mama ambao wameweza kukataa housing levy, housing project upande wa Mlima Kenya ni Uhuru Kenyatta ana sponsor. So they are fearing Uhuru Kenyatta very well. Wakiona Uhuru Kenyatta ametulia, wanasema eti kwamba kuna kitu ambacho anakipanga chini ya maji.
Wakiona Uhuru Kenyatta amezungumza, wanasema eti kwamba can Uhuru Kenyatta leave politics, aachane na serikali ya Kenya Kwanza iweze kufanya kazi tena. Sasa wanalazimisha Wakenya eti kwamba lazima waweze kuwajengea housing levy, housing project, kitu ambacho kimeweza kukataliwa na mahakama hapa nchini. Tusemezane tu kweli. Wewe angalia, kama sio kuogopa Uhuru Kenyatta, angalia hapo hivyo. Bwana Kimani Ichungwah anatuambia kwamba eti Uhuru Kenyatta aliweza kuunda 200 affordable housing upande wa Kiambu kipindi cha utawala wake. Let me ask you Maina, haya mambo ya housing levy yalianza lini? Si yalianza baada ya uchaguzi wa mwaka 2022? Meaning wanataka kusema eti Uhuru Kenyatta alikuwa ameintroduce affordable housing kipindi cha utawala wa Jubilee, na ile affordable housing haikuwa inajulikana. Wanataka kutuambia hivyo eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kujenga nyumba zake upande wa Kiambu za affordable housing, lakini tunajua kwamba haya mambo ya affordable housing yaliweza kukuja katika kampeni ya Kenya Kwanza. Kumaanisha basi kama ni Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha maprojekti za affordable housing, Kenya Kwanza wameweza kukopi mradi wa Uhuru Kenyatta. Kama ni Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha affordable housing jinsi ambavyo Bwana Kimani Ichungwah ameweza kutueleza hapo. But Kimani Ichungwah needs to be mature. Needs to be mature. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya mrengo wa Kenya Kwanza kuweza kulalamika ni kwa sababu ground imeweza kubadilika. By the way, 2022 kipindi cha kampeni ulikuwa unapata William Samoei Ruto akienda tu kama ni mlima Kenya, akienda kupiga kampeni, watu wanajaa, wanamsikiliza William Samoei Ruto kile ambacho anakizungumza. They are astonished. Ni kwa sababu gani wananchi wameweza kuhama? Yaani wameweza kuduaa jinsi ambavyo Wakenya wameweza kuhama kutoka mlima Kenya, wameweza kuingia upande wa Azimio la Umoja wa Kenya. So ile ground kubadilika, wanasema eti kwamba ni Uhuru Kenyatta ameweza kuibadilisha. They have not even believed that yale manyanyasa ambayo wanawapea Wakenya ndio yameweza kufanya baadhi ya Wakenya kuweza kuhama kutoka upande wa Kenya Kwanza na kuingia upande wa Azimio la Umoja wa Kenya. Hawawezi wakaamini kabisa. Hawawezi wakaamini. So sababu namba 3 ambayo imeweza kufanya serikali hii ya Kenya Kwanza kutaka kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kila kitu ni kwamba hata wao wameweza kuona kwamba wamefeli, ili kutaka Wakenya waamini kwamba kufeli kwao kumeweza kuchochewa na Uhuru Kenyatta, wanajaribu kumtafutia visingizio kila wakati. Hata wao wamegundua kwamba wamefeli kabisa, hamna kitu ambacho wameweza kukifanya, lakini wanajaribu kuleta jina la Uhuru Kenyatta ndani ili Wakenya waweze kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya William Samoei Ruto hakuweza kudeliver. Na nielewe mtazamaji wangu, ili hali tunajua kwamba serikali hii wameingia mamlakani, wamechukua pesa, wamepora, wamekopa, wanazidi kuwanyanyasa Wakenya na taxes. Na nielewe mtazamaji wangu. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada ya Kimani Ichungwah, mtu ambaye ni kiongozi kutoka Mlima Kenya, ambaye at least anapaswa kuweza kusarenda kumchongoa Uhuru Kenyatta, angalau waachane na Uhuru Kenyatta kule mahali yake polepole. Wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anaorganize maandamano upande wa Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta ndiye anawaambia wananchi upande wa Mlima Kenya andamana sasa, ili serikali hii ionekane kwamba haifanyi kazi. Wazo lako ni lipi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa wazo lako la maoni. Unamwambia nini Kimani Ichungwah? Unamwambia nini? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.